Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mangulingwa TV, na hii leo katika somo letu la Mangulingwa TV tumekuletea darasa zuri sana kuhusiana na hizi dawa za biashara ama dawa za mvuto ama dawa za mapenzi. Na leo tunakuleteni somo kuhusiana na dawa moja maarufu sana kutokea kule ukanda wa bara. Tunapozungumzia bara, nyanda za juu, upande wa Musoma, upande wa Mwanza Mwanza, upande wa Tabora, Shinyanga, tembea tena mpaka upande mpaka kwa usaa ule ambao upo katika upande wa Kigoma na sehemu zingine zaidi. Ni dawa ambazo zinapatikana sana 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 katika upande huo ambao nimesema upande wa bara. Hii dawa leo tunazungumzia ni dawa inaitwa KALILALILA. Kuna dawa inaitwa KALILALILA. Sasa hii dawa KALILALILA ni dawa design gani? Hii dawa ni dawa design gani? Hii dawa KALILALILA ni mti huo unaoona hapo chini. Na kumbukeni katika hizi dawa za KALILALILA au za mitishamba huwa zipo katika tabaka tofauti tofauti. Zingatieni hilo. Inawezekana kuna dawa ni moja, lakini kuna dume, kuna jike na kadhalika. Sasa hii leo tunazungumzia hapa ni KALILALILA. Kwa hii dawa unayoiona ni mti ambayo inapatikana hasa katika nyanda za bara huko, nyanda ambazo tushazungumza hapo nyuma. Hii dawa asili yake ina kijiharufu kama rashi fulani, huwa kinanukia nukia kwa mbali. Lakini pia hii dawa ni dawa ambayo ni nzuri sana katika dawa za biashara. Miongoni mwa dawa za biashara, basi hii ni dawa mojawapo, hii KALILALILA. Na katika dawa ambazo zinatumika vizuri zaidi kwa ajili ya kusafisha mwili wa mtu, basi hii KALILALILA. Na katika dawa ambazo ni nzuri sana katika masuala ya kusafisha nyota ya mtu, kuweka mwili uwe vizuri, basi ni hii KALILALILA. Sasa basi, awali ni kuombe kama hujasubscribe, usahau kubonyeza alama subscribe chini, bonyeza na kengele, weka all notification ili mtu wa kwanza pata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana ndugu yangu, hii ndiyo KALILALILA. Huu ndio mti unaitwa KALILALILA, na mti huu ni mti maarufu kwa ajili ya tiba kuhusiana na biashara, kwa ajili ya tiba kuhusiana na mvuto wa mwili, kwa ajili ya tiba kwa ajili ya kusafisha mwili, na pia kwa ajili ya kupandisha nyota, na pia kuupamba mwili uwe na mvuto, mwili uwe wenye nuru na kadhalika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, hii dawa KALILALILA inafanya kazi katika jambo gani? KALILALILA miongoni mwa kazi zake nne ambazo ni kuu zaidi ni hizi. Kwanza, hii dawa hutumika kwa ajili ya kusafishia nyota. Kuna baadhi ya watu kazi yao kubwa ni kuwachezea watu na kushusha nyota zao. Sasa tafuta KALILALILA, tumie kama nitavyokuelekeza. Kama nyota zako zimeshushwa zitapanda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama kuna sihiri ilifanyika kwa njia nyepesi au kuna uchawi ulitupiwa ili biashara yako isiende, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufungua na biashara yako itaenda kwa baraka ya huo mti. Lakini pia hii KALILALILA miongoni mwa faida zake ni dawa ya biashara. Kwenye dawa ya biashara ni dawa ya kufanya mtu anapoenda kuitumia kama nilivyokuelekeza biashara zako na kuchanganya na baadhi ya dawa zingine, insha Allah kwa Mungu atakufungulia. Lakini pia miongoni mwa kazi nyingine KALILALILA ni dawa kwa ajili ya mvuto wa kimapenzi, mvuto wa mwili, mvuto wa mwili wako. Basi kuna namna ya kutumia hii KALILALILA, lakini pia unaweza kutumia yenyewe KALILALILA kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akakusaidia wewe. Usiokuwa na mchumba utapata mchumba, wewe usiokuwa na mke au mume utapata mke au mume kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumia mti huu na kwa baraka zake Mwenyezi Mungu kupitia mti huu atakusaidia mwili wako utakaa vizuri. Lakini miongoni mwa kazi nyingine ya hii KALILALILA ni dawa ambazo huwa tunazitumia sana katika kusafisha mwili na kuondoa mikosi. Kusafisha mwili na kuondoa mikosi. Kwa hizi ni kazi nne, lakini kazi nne hizi ukichunguza vizuri ni nne katika mbili hizo hizo. Kazi nne zinazofanya kazi katika kazi mbili. Kama hujanielewa utanitafuta hapo chini kwenye comment. Lakini hii KALILALILA kuna matumizi yake, jinsi ya kutumia. Je, kama mtu anahisi mwili wake hujakaa sawa, mambo yake hajakaa sawa, biashara hazijakaa sawa, nyota yake imeshushwa, kila kitu inakaa tofauti, aitumie vipi hii KALILALILA? Matumizi yapo mengi sana. Miongoni mwa matumizi ya hii KALILALILA kuna dawa zake za kuchanganyia. Kuna dawa zake za kuchanganyia, lakini leo sitaki kuingia in deep katika kuchanganyia hizo dawa zake ambazo ni kuna dawa zingine za bara za pwani tunachanganya kwa ajili ya jambo hilo. Leo nimeelezea faida kutokana na faida hizi za kuelezea hapa chini. Miongoni mwa matumizi yake hii KALILALILA, unaweza katoka ukatafuta huu mti. Baada ya kutafuta huu mti, utakuwa umeendea huu mti, utanuiza Kuomba Mwenyezi Mungu kwamba wewe KALILALILA na kuchuma wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kupitia baraka ya mti huu, ninapoenda kuitumia katika biashara zangu, basi biashara zangu ziende vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ninapotaka kufungua mwili wangu nipate mke au mume, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa baraka dawa hii ya miti hii, siri aliyoificha katika mti huu, basi mwili wangu upate kufunguka, nipate mume, nipate mke aliyekuwa mwema. Nadhani umenielewa eh? Utaichuma hiyo dawa. Baada ya kuichuma hiyo dawa, chukua haya majani yake ya ponde ponde, sawa eh? Ya ponde ponde hayo majani ya huo mti wa KALILALILA, au kwa njia fupi kusema ya twange haya majani. Baada ya kuwatwanga au kuyafikicha fikicha, tia katika ndoo yako ya maji, then tumia haya maji kwenda kuoga. Kama mtu anataka kutumia katika mfumo wa mwili wako kusafisha, tumia kuoga kwa siku 21, asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, kwa muda wa siku 21. Lakini pia unaweza kutumia dawa hii KALILALILA kwenda kupigia deki katika ofisi yako. Lakini pia unaweza kutumia mfumo huu ukaenda kumwagia katika ofisi yako. Lakini pia unaweza kutumia mfumo huu huu kukoga hayo maji. Nadhani umeelewa eh? Hii njia ya kwanza. Njia ya pili, katika hii njia ya kuoga, chukua haya majani ya KALILALILA au tafuta KALILALILA ya unga. Tatizo linakuja ni kwamba unaweza kutumia ya unga alafu kapata sio yenyewe. Ubaya wake na sisi tunazo za siri, wengine huwa sio wa kweli. Mtu akija kwa sababu dawa sina, lakini anajua ni ya kijana, nakupa tukatumie. Lakini pia inawezekana huyu mwenye kuuzia ni mkweli, ila alipoenda kununua alibambikiwa, ima kwa kutokujua yule anamuuzia au alijua, lakini Mungu ni mwenye kujua. Kwa hiyo cha kufanya, tafuta mti kama mti uliokuwa mzuri zaidi, kama unaweza kuupata utumie, kama uwezi nenda katika duka la dawa za asili kwa karibu na wewe, mwambie nipe KALILALILA upate unga wake. Unapokuwa umepata unga wake, changanya na rozi marashi, changanya na rozi marashi. Then baada ya hapo tafuta na dawa inaitwa MVUTO, tafuta na dawa inaitwa MVUTO, lakini pia changanya na dawa moja inaitwa mpenda penda, then tia katika maji ya kuoga, nenda kaoge. Utatumia kuoga kwa muda siku 3 au siku 7, asubuhi na jioni. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Insha Allah, kama wewe unataka mume, kama kuna vifungo ulifungwa vya kishirikina vya kichawi, basi tia nia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufungua. Kumbuka, nia ni kusema tu, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka zako, kwa uwezo wako, kwa utukufu wako, lakini pia kwa baraka miti hii ambayo ulioiumba, basi nakuomba Mola wangu kwa uwezo wako, kwa baraka zako, nifungue mwili wangu dhidi ya sihiri zote za kichawi kutoka mashaitani kwa binadamu na mashaitani ya kijini, dhidi ya sihiri zote za vijicho na hasadi na husda. Basi ya Rabbi nakuomba nisaidie napokuwa dawa hii, basi safisha mwili wangu nami pia nipate kuolewa, nisafishe nami pia nipate kustirika, nisafishe nipate kuoa, ili niepukane na zinaa. Tia nia, tawakal kwa Mwenyezi Mungu atakusaidia, utakuja kukaa sawa na insha Allah utakuja utaolewa. Lakini pia miongoni mwa dawa hii KALILALILA, jinsi ya kuchanganya, tafuta majani ya haya huu mti unataka KALILALILA, changanya na kivumbasi, changanya na ambali nyeupe iliyokuwa original. Kwa watu ambao wanataka kutumia katika biashara, tafuta KALILALILA majani yake, tafuta na kivumbasi majani yake. Baada ya kupata ya ponde ponde, upate msagiko uliokuwa mzuri, changanya na ambari nyeupe original, changanya na ambari nyeupe original. Then baada ya hapo tumia kuchanganya kwenye maji, mwagia katika biashara yako, mwagia katika kusafisha katika biashara yako. Insha Allah kwa manuizo maalum Mwenyezi Mungu atakufungua. Inawezekana katika biashara yako unafanya biashara, kuna mtu alifanya sihiri yake, kuna mtu alifukia kitu kwenye biashara yako, kuna mtu alimwagia kitu katika biashara yako, kuna mtu alichota kitu katika biashara yako na kwenda kufunga vifungo vya aina mbalimbali vya kishirikina vya kichawi. Basi tia nia, Mwenyezi Mungu akufungue insha Allah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufungua, biashara itaenda, biashara itakaa vizuri, na insha Allah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa namna ambavyo yeye anajua. Ninachokuomba tu, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe chini, bonyeza makengele hiyo, weka all notification. Lakini pia unapomaliza kuangalia video zetu, bonyeza neno like hapo chini, libonyeze like. Kama una swali comment hapo chini. Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapata kuziona video zingine zote ambazo tumezituma na faida nyingi sana utazipata. Mwisho ni kuombe usisahau kushare video zetu kadri vile uwezavyo. Na huu ndio mti unaoitwa KALILALILA, tumeuelezea leo, dawa ambayo inapatikana sana ukanda wa bara, Usukumani, kwa Wasukuma, kwa Wanyamwezi, watani zetu hao, sawa eh? Kwa hiyo Tafuta hii dawa, tumia kadri utakavyoweza, insha Allah.